Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Tuko na David Pasco, mzee wa friji bovu, ni mwamba kweli kweli huyu, anakupa kile ambacho kinastahili kwa nyakati sahihi kweli kweli. Tutakwenda kuzungumza naye hapa baada ya kusikia usajili mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Edwin Balua ni miongoni mwa sajili ambazo tulikusogezea hapa kama tetesi, na comments zilikuwa nyingi kweli kweli. Wapo watu ambao waliona kama sisi tunakurupuka hivi kipindi cha tetesi, na miongoni mwa hizo tetesi zimetimia. Nikwambie tu kwanza tunamwagia maua yake David Pasco. Tulizungumza mambo mengi kweli kweli, kuacha kwa Morocco tulizungumza hapa, kuacha kwa Hafizi Water Concon tulizungumza hapa lakini wengi wakasema mnaingilia mambo ya watu hamjui kitu, yakatimia.
Pili.
Ndio mjue kwamba sisi tunakupa kilichokuwa bora. Kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tulizungumza na David Pasco pia kuacha kwa Efiri, lakini pia kuacha kwa Baleke. Tulienda mbali pia tulizungumza Saido Ntibazonkiza, lakini Saido nakupa hii mazungumzo mwisho wa siku yakaenda vizuri, ndio maana ikashindikana, lakini alikuwepo pia kwenye mpango wa miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa waachwe na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana na tunafurahi kuona vile ambavyo tunavizungumza vinakwenda in positive way. Imekaa poa sana, nimefurahi pia.
Okay.
Yeah.
Ndio bana, tulizungumza hapa Balua kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wako mashabiki wakasema tetesi, mnakuwa na tetesi, mmekuwa mawakala, mmekuwa hivi, mnatuongopea kila siku, yakaja yakatimia.
Yeah.
Tulizungumza sajili nyingi sana za Okra kutua Yanga, watu wakasema Okra hawezi kutua Yanga kwa sababu Okra amefanya 1 2 3, yakaja yakatimia.
Yanga.
Sasa tumtazame baada ya kutua huyu mchezaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Edwin Balua.
Ni mchezaji wa aina gani na nini hasa tutarajie na nini hasa ambacho David Pasco naona Mwalimu Benchika amevutiwa nacho ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amevutiwa naye na mwisho wa siku kujiunga na miamba hiyo ya Kariakoo?
Kwanza naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza nikawakumbusha wanasimba na mashabiki wa kandanda. Unaweza ukamuita Edwin Balua au Simba Day.
Okay.
Simba Day niulize kwa sababu gani? Unaweza ukamuita Simba Day kwa sababu mwamba amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2001.
Okay.
Ana miaka 20 tu kwa sasa.
20 bana, hatari.
Yeah. Kwa hiyo amezaliwa 8/8/2001. Mwamba ana miaka 20 pekee. Kwa hiyo ni Simba Day. Simba Day inafanyika kila baada ya kufika tarehe 8 mwezi wa 8 ndiko ambako Simba Day huwa inafanyika.
Ndio.
Kwa Edwin Balua aka Simba Day, mwamba amezaliwa mwaka 2001 tarehe 8 Agosti 2001, ana miaka 20, kijana mdogo sana.
23 huyo. David Pasco 23 huyo.
Piga hesabu.
2001 mpaka 2000 na
Na sasa hivi ni 2024. Piga 21 unaipata.
mpaka 21 20. Hii kumbuka 24 22 3 24 23 anayo.
24. Piga, okay fine. Mchezaji mdogo kinda huyo. Yaani unavyozungumza kuanzia miaka 20, 22, 23 ni kijana mbichi baro baro.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo wanasimba wanabidi wafahamu. Kwa huu usajili wa Edwin Balua, Simba amelamba dume sana.
Okay.
Ehe. Miongoni mwa wachezaji wazao ambao wamesajiliwa msimu na vilabu vyote, sio tu kwamba klabu ya Simba, vilabu vyote kwa upande wa wazawa, hakuna klabu iliyofanikiwa kupata signing bora kama Edwin Balua.
Yeah.
Kwa nini? Edwin Balua amefanikiwa kucheza timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia chini ya umri wa miaka 23 timu ya taifa ya Tanzania.
Okay.
Amepita DTB huko before kabla hajaenda Tanzania Prisons.
Yeah.
Edwin Balua akiwa Tanzania Prisons katika mechi 26 alizocheza amefunga goli 7, ameassist 6. Kwa hiyo amehusika magoli 13 kwenye mechi 26.
Okay. 26.
Amehusika magoli 13. Lakini kumbuka yule ni winga ambaye anatumia mguu wa kushoto. Wao wanaita orthodox, ambaye anapenda kutumia mguu wa kushoto kama Mohamed Salah vile.
Okay.
Anacheza winga ya kulia lakini anatumia mguu wa kushoto.
Alafu atumia mguu wa kushoto.
Kwa nini? Ni wale invited wing ambao wanaingia ndani, wanakaribishwa kuingia ndani kwenda kupiga pasi kwa ma center forward, inside 10 na kuweka mpira kambani.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa sajili bora sana ambazo unaweza ukasema Simba wamefanya usajili katika nyakati sahihi kabisa, ambapo kocha Abdullah Benchika anapenda kutumia vijana. System yake ni wachezaji wenye damu changa lakini wenye energy na akili kubwa sana. Kwa Edwin Balua ni miongoni mwa wachezaji wenye akili kubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ana talent ya hatari sana. Anaweza akacheza kama winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini pia Ni wale ambao wanaweza wakacheza kama half space winger, kwamba anaweza ka overlap kwenda kusaidia fullback kama ni anacheza labda winga ya kulia, anaenda kuchukua mipira kwa Shomari Kapombe.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo anampunguzia majukumu Show Me the Way. Shomari atakuwa anafikisha tu mpira katikati afu Mwamba anapanda nao.
Ndio.
Mzuri sana kupiga cross, mzuri sana kupiga free kick. Msimu huu raundi ya kwanza mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons iliyofanyika kule Mbeya, Edwin Balua aliwafunga goli Simba.
Yeah. Ndio.
Na Simba wakapambana kuhakikisha wanapata matokeo katika ile mechi. Maana Simba alikuja akaibuka na ushindi wa goli 2, lakini ni Phiri jitihada zake binafsi ilikuja ikawapatia goli, lakini Edwin Balua yeye ndo alioanza kuwafunga Simba katika ule mchezo na kuifanya ile mechi ikawa ngumu kweli kweli.
2-1.
Alipiga free kick ambayo Ali Salim alishindwa kuokoa ule mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye IQ kubwa sana akiwa uwanjani, lakini pia kasi yake isiyomithilika inaenda kumuongezea kocha huyu mpya Abdelhak Benchikha katika eneo lake la mbele zaidi, maana alikuwa anahitaji zaidi kupata wachezaji ambao wana kasi, wana energy, intensity ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasajili bora ukimwacha Ladack Chasambi. Chasambi unaweza ukasema ni usajili bora sana kwa future. Kwa sababu ni kijana mdogo zaidi.
Yes.
Amepandishwa msimu huu tu kutokea Mtibwa B. Amecheza msimu huu, hajamaliza hata msimu ndani ya Mtibwa, Simba amemchukua.
Ndio. Okay.
Huyu ni mchezaji ambaye ni experienced player. Ameshacheza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, tena kwenye timu ambayo inatumia maguvu na mapafu kweli kweli, nginja nginja Tanzania Prisons. And then anapata nafasi. Can you imagine? Mchezaji mdogo age yake, lakini anapata nafasi mbele ya kina Benjamin Asukile, kina Jumanne Fadhili, kina Lambiat Sabianka na wachezaji wengine Kibwena, kina Mgunda, Ismail, kina Juma Mgunda, unamkumbuka eh?
Ndio.
Mwamba anacheza. So ni usajili bora ambao unaenda kuongeza kitu ndani ya Simba. So kwangu mimi one of the best signing kwenye hii dirisha dogo msimu huu.
Ndio. Kwake David Pasco ni miongoni mwa wasajili bora ambazo zimefanyika kwa hapa ndani katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini amefika mbali zaidi na si klabu tu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye anakuambia timu zote za Tanzania bara sajili zilizofanyika kwa wachezaji wa ndani, basi sajili hii huweza ikawa bora kuliko sajili zote ambazo yeye amezishuhudia msimu huu. Si maneno yangu wala si maneno yako, huo ni mtazamo wake yeye David Pasco. Lakini David Pasco, wewe ni friji bovu bwana, na watazamaji wengi wanafahamu bwana David Pasco huwa na vitu fulani hivi vya ndani na akivipata huwa anavitoa, na mara kadhaa vitu ambavyo anavizungumza vinakuwa na uhalisia kweli kweli. Kwa jinsi ambavyo ukitazama huu usajili wa Balua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa friji lako lilivyokuwa bovu na tetesi zako ulivyozitazama mpaka dili linakamilika, ni pendekezo la nani la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa maana wao ndio wanakuwa na mamlaka ya wachezaji wao, kwa sababu kocha ataondoka. Kuna timu bana yenyewe ndio inasajili wachezaji kwa sababu wao wanakuwa na plani zao, lakini pia kuna timu kocha yeye ndio anasuggest wachezaji ambao anaweza kufanya nao kazi. Kwa hii sajili, kwa jinsi ambavyo amezipata hizi taarifa David Pasco, tujuze ni usajili ambao nani unamuhusisha moja kwa moja?
Nisipende kuongopa, ni dhahiri shahiri huu ni usajili ambao uongozi wa Simba umependekeza, sio kocha.
Okay.
Ni usajili ambao kocha amefika bado hajafanikiwa kumuona Edwin Balua, ni ndani ya muda mfupi sana.
Okay.
Utaikata hiyo. Ni usajili ambao unaweza ukasema kwamba kocha ameletewa mchezaji bana, muangalie namna ambavyo anacheza, anaweza akaifita kwenye mfumo wako, kwa sababu awamu hii kocha alivyotua pale Simba akawaambia viongozi, natamani niletewe wachezaji wa design gani, natamani niletewe wachezaji ambao wanatakiwa wawe vipi, natakiwa niletewe wachezaji wenye age ya namna gani.
Okay. Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo mara baada ya kocha kupewa tathmini ya mchezaji huyu, mara baada ya kocha kupewa aina ya uchezaji wa Edwin Balua, kocha ameridhia. Na kocha analetewa zile video, anaangalia kwamba huyu mchezaji anaweza akaipeleka mbali timu yetu kwa pale ambapo anamhitaji.
Okay.
So huu ni usajili ambao wa viongozi wamemtazama mchezaji wakamhusisha kocha, kwa sababu kocha yeye ndo anayepanga sasa hivi anataka wachezaji wa design gani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kocha amesajili, usajili uliofanyika awamu hii hauzidi miaka 30, haufiki hadi miaka 27. Ukiangalia katika wachezaji wote waliosajiliwa, wazawa tayari ni wachezaji watatu mpaka sasa. Ladack Chasambi, Edwin Balua pamoja na Saleh Karabaka kutokea KVZ ya Zanzibar. Lakini pia kuna Babakar Sarr kutokea Gambia, sio? Kuna Pa Omar Jobe, lakini pia kuna mwamba anaitwa Koblan yule jamaa limetoka kutoka kucheza ligi ya Zambia pale. Kwa hiyo ukiangalia wote hakuna aliyovuka miaka 27. So kocha alichoangalia kwanza ni age, lakini pia ameangalia uwezo na maeneo tofauti tofauti ambapo anataka kuendelea kuongeza katika eneo la Simba. Kwa hiyo ni usajili ambao viongozi wamefanya, lakini wakimshirikisha kocha, kocha akiridhia kwamba huyu anafaa. Ndio maana wachezaji wengi ambao wamesajiliwa kocha amepitisha, kocha yeye ameridhia bana baada ya kuona ubora wa mchezaji husika.
Ndio. Mimi nikushukuru sana David Pasco.
Tuko pamoja sana. Nakubali. Data hamna baya.
Habana.